Hajamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao hujifanyia mambo katika dini kwa kutumia akili zao, ya kwamba mimi naona afadhali tufanye hivi, mimi naona katika dini afadhali tufanye hivi. Dini haitaki ushauri wa mtu yoyote. Dini ya Kiislamu ilikwisha kamilika. Hawezi akatokezea shekhe yeyote au mwanachuoni yoyote analeta mchango wa mafundisho ya dini ambayo tayari yalikwisha kamilika, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nilikwisha wakamilishia dini. Yani dini ilikwisha kamilika, kila jambo lilikwisha zungumzwa likachanganuliwa. Kwa hiyo dini haihitaji mchango wa rai ya mtu. Sasa leo ukiangalia baadhi ya Uislamu na kisha uangalie mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baina al-mashriqi wal maghrib. Sasa tuje tu katika upande vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi na watoto. Kwanza katika Qur'ani kuna ayatul atfal, kuna aya zinazungumzia watoto. Kwa mfano, kuna aya katika Qur'ani inasema hivi: innama amwalukum wa auladukum fitna, innama amwalukum wa auladukum fitna. Kuna aya nyingine Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, aduwwan. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala sema, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatuhum. Aya nyingine Allah asema subhanahu, wa amma al-ghulamu fakana abawahu mu'minain fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Hadhihi min baadhi ayati al-atfal, hizi ni baadhi tu ya aya zinazozungumzia watoto. Ile aya ya mwanzo tuliyoisoma, Mwenyezi Mungu asema innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu fitna, ni mtihani. Yani Allah akikupa mali, Allah akikupatia watoto, amekupa mtihani. So unaona mtu akipata mali hufurahika, akipata pesa anafurahi, lakini kumbe si hivyo. Ukiwa umepewa mali, ujue umepewa mtihani. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja wao akiwa ana mali alikuwa akilia akiogopa isije ikawa Allah ananipa kama sehemu ya kunijaribu mimi. Hata huyo Nabii Suleiman ni mmoja wa manabii waliotangulia waliopewa mali, Yeye alikuwa ni mfalme, akapewa mali nyingi tu. Alipopewa mali, Nabii Suleimani alisema maneno haya, yamo ndani ya Qur'ani. Akasema, Allah amenipa mali hii liyabluwani, ili kunijaribu, aashkur am akfur, je, nitashukuru au nitakufuru? Kwa hiyo unapopewa mali jua ni mtihani. Ifungue Surat Al-Hadid, sura ya chuma. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, likai la tafrahu bima atakum, msifurahikie kwa kile nilichowapa. Usifurahi, umejaliwa una visenti, una kadhaa na kadhaa. Allah sema likai la tafrahu, usifurahi, usione kwamba nimekutakia kheri mimi kukupatia mali, usifurahike kwa hilo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi mashuhuri, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, Mungu anapokutakia mazuri huwa hakupi mali. Ndio maana ukisoma historia ya mitume wengi walikuwa maskini wakitaabika mno. Hebu fikiria, mtume inapita mwezi mzima, katika historia mwezi mzima jiko haliwashwi nyumbani kwake. Wewe shukuru, kila uchao hadi uchao jiko la washwa kwa pikwa. Mtume ilipita mwezi mzima hakuwashwi jiko. Ukiangalia wakeze Mtume Aisha radhiallahu anha aulizwa, kwa nini mlikuwa hamuwashi jiko? Asema kwa sababu ya kutokuwepo kwa chakula. Mtume huyo. Sasa mlikuwa mnaishi vipi? Mke wa Mtume Aisha radhiallahu anha asema tulikuwa tuna maji kwa tende, maji kwa tende, siku inapita. Kwa hiyo tutasukuma gurudumu la maisha kwa maji na tende. Sasa haijalishi kwamba ukiwa mtume ukawa nabii, basi Allah amekupenda hapo, kwa hivyo atakupa mali, hutolala njaa. Hizi mali apewa mtu yoyote, kafiri aliyemwasi Mungu pewa zaidi. Hata huyo Firauna aliyedai kwa Mungu alikuwa tajiri, alipewa, lakini hakuna siku Mungu alipokonya huo utajiri. Kwa hivyo Allah sema likai la tafrahu bima atakum, usifurahi kwa kile alichokupa Mungu. Umefanikiwa kweli, umepata, umeapply kazi kweli, ukapata, ukafurahi. Ah, nashukuru bana, kazi hii nilikuwa naiendea kwa udi na uvumba, kwa hiyo nimepata. Wewe ukashangilia hapo, sijui umecheza mchezo gani ukaibuka mshindi, kwa hivyo utapata pesa kiwango fulani, ukafurahi kwa hilo. Bado Allah sema likai la tafrahu bima atakum, usifurahi kwa kile Mungu amekupa, usifurahi, ni mtihani. Wala ta'sau ala ma fatakum, wala usihuzunike kwa yale yaliyokupita. Umejaribu kuliendea jambo mbio ukalikosa, la ta'sa, usihuzunike. Sasa Allah sema usifurahike kwa lile lililokupa, wala usihuzunike kwa lile ulilolikosa. Likikupa basi ni mtihani. Ndio maana katika aya hii Allah sema innama amwalukum, hakika mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, fitna. Angalia sasa, hiyo ni mali, ni fitna.
Yani ni mtihani. Na wa auladukum fitna, tambua ufahamu kwamba watoto wako ni mtihani kwako, ni mtihani. Hiyo ni aya. Usifurahikie leo nimepata mtoto wa kiume, leo nimepata mtoto wa watoto wanakuwa. Hawa watoto unaopewa na Mungu ni mtihani. Kuwa makini, ima ufeli katika mtihani huo au faulu katika mtihani huo. Sasa wewe utaangalia ni vipi watoto ni mtihani kwetu, ni vipi mali ni mtihani kwetu. Bimaana ukikosea mtihani ule utaangamia. Hao watoto ambao Mungu amekupa itakuwa ni sababu ya wewe kuangamia. Yaani utatamani yaleta hungelizaa watoto ukabaki hivi hivi. Kwa hivyo watoto wenu ni mtihani kwenu, aya hiyo. Sasa wewe zaa watoto watelekeze, waachie hivyo hivyo. Ukisema shauri yao, watajua wao na Mungu wao, watajua wao na maisha yao. Asiyesikia la mkuu vunjika guu. Yaani mzazi yule anajaribu kujiondoshea mzigo ule, huwezi ukakuondokea, bado ni kiungo chako kile, hata umkatae kwa sababu amefanya kadhaa na kadhaa, yule bado ni damu yako. Aya nyingine katika surati Taghabun, Allah asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna min azwajikum. Angalia tena, hakika katika wake zenu, hao wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu, aduwan lakum, ni maadui kwenu, ni maadui. Mke wako anaweza akawa ndiye adui wako wa karibu, watoto wako wanaweza wakawa ni maadui wako. Lakini aya inasema, haikusema innama amwalukum innama auladukum wa azwajukum, illa min, kuna min litab'id, yani baadhi, sio wote. Hakika baadhi ya wake zenu, baadhi, si wote. Wapo wanandoa waliangamia, mwanandoa aliangamia kwa sababu ya mwanandoa mwenzake, na wanandoa waliangamia kwa sababu ya watoto, ni maadui. Aya hizi ziliteremshwa kwa mmoja kati ya masahaba, alikuwa ataka kwenda jihadi. Sasa mke ikawa anamwambia, usiende jamaa, utaniacha mimi, ukifa huko itakuwaje? Watoto nao, baba usiende, baba usiende, ukifa huko itakuwaje? Sahaba yule akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nataka kwenda jihadi, lakini mke wangu alia, watoto wangu nao wanishika. Kukateremka aya hizi, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni maadui, hawakutakieni kheri. Hakika mali zenu na watoto wenu ni fitna, ni mtihani. Sasa pia aya hii inatajwa kama njia ya kuonesha ulazima wa wazazi kuwa makini na watoto wao, vinginevyo watajutia baada ya kufa kwao, ya kwamba mzazi aliye mwema, ikiwa kweli wewe ni mwema, watekeleza ibada, yatakiwa umshike mkono mtoto wako awe kama wewe, umshike mkono mke wako awe kama wewe. Haikutoshi wewe tu kufanya ibada kivyako ukawaacha mke na watoto.
Utakuwa umeenda kinyume na mafundisho ya Mungu. Mzazi anayekuja kuswali aacha mtoto amelala haswali, akuja kuswali mume amwacha mke wake amelala haswali, anaenda kinyume na maagizo ya Mungu. Sasa yeye asione mimi madamu na swali, yeye kama aswali shauri yake. Yaani wewe unaendelea kukaa na mke asiyeswali, unaishi naye, wamtafutia riski, wamlisha, waswali wamwacha. Wewe ni Muislamu wa kivipi? Au mke naye maskini ajitahidi anaswali, mume haswali. Mke yule aendelea kuishi na mume asiyeswali. Mwambie asikii bana. Pana ndoa hapo kwani? Pana ndoa? Soma huangalie wanazuoni wameeleza nini kuendelea kukaa na mume asiyeswali. Je, pana ndoa hapo? Kuendelea kukaa na mke asiyeswali, wewe waswali, yeye haswali, bimaana hamuendani hapo. Alafu wewe wajitahidi kumlisha, kumvisha, kufanyia kila kitu na haswali, hata wacha hilo hata la kujistiri. Sasa wewe kama mume unajukumika juu ya hilo, usiseme shauri yake, si ajistiri yeye, kwa sababu hata hiyo stara ni masikitiko makubwa, sababu baadhi ya wanawake wa Kiislamu hawajui stara ya Kiislamu ni ipi. Yeye anajistiri nusu akiona ni afadhali hivyo, lakini katika Uislamu anaonekana yuko uchi huyo. Nani alikwambia mikono sio uchi? Utampata mama anapiga bajia viazi barabarani, maskini kajitanda kichwa vizuri, lakini vikono viko wazi. Akiona mimi ni Muislamu ningefunika kichwa. Kwani Uislamu ni kufunika kichwa peke yake kwa mwanamke wa Kiislamu? Kwa hivyo amefunika kichwa vizuri, lakini mikono iko wazi. Au hata amevaa jilbabu lile gubigubi, jilbabu la kichwani, alafu ameliweka mabegani, eti kwa kuwa anafanya kazi, mikono iko nje. Kasi ya aria amevaa lakini iko uchi. Yeye ni sawasawa na wale wanaotembea njiani. Yaani ni mengi ya kuzungumziwa. Ukiangalia ni mke wa fulani aliyefungamanika na ibada ya swala, lakini mke wake huko yashangaza. Ikiwa ni mke mashallah amejistiri vizuri, ni mcha Mungu, lakini mume wake shaghala baghala, hajui la kuswali, ni kukaa katika vijiwe na kuambua na kuzungumza porojo. Akirudi mke anampikia chakula anakula. Sijui gurudumu la Uislamu huo, sijui wapelekwa vipi. Ni mengi ya kuzungumziwa, kwa sababu sasa watu watakuja juta hayo. Haya ni ya mpito tu, yatapita, kwa sababu Allah katika Qur'ani asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, nyinyi mliojitia kitanzi cha Uislamu, mliojitia nira ya Uislamu, fanyeni hivi, qu anfusakum wa ahlikum nara, jiokoeni nyinyi wa ahlikum. Ahli kumbe anakusudia mtoto, watoto na wake zenu ndio wanaitwa ahli. Hawa ni ahli zangu. Jiokoeni nyinyi na pia waokoeni watoto wenu na wake zenu kutokamana na moto. Jiokoe wewe na pia unajukumika kuwaokoa watu wako. Hata kunapotokezea dharura, kila mmoja ikiwa ni mume anaangalia mke wake yuko wapi, watoto anawaokoa wale watoto kwanza. Allah asijalie ikatokezea labda maafa sehemu, mume ukimbilia kwanza kumuokoa mtoto na Na mkewe wanapokuwa katika tatizo, hakimbilii kumwokoa mtu mwingine kwanza, utanguliza hawa. Mtoto wangu ametoka, haya shatoka, mke wangu haya, sasa ndio wanakuja baadaye wale wengine. Sasa iweje wewe unajiokoa peke yako? Yaani uende peponi peke yako, unaacha watoto hawaswali, unaacha wake zako hawaswali, wajiokoa wewe peke yako. Haliwi hilo mbele ya Allah, kwa sababu Allah anaeleza jiokoe wewe na watu wako. Sasa wapo watu wanajitahidi, ajifunza dini, aenda madrasa, mume huyo anajifunza dini, lakini mke wake ameacha asome dini. Kwa hiyo yeye anajiokoa yeye peke yake.